Tips na maswali ya usaili shule za private. Shule za private au shule binafsi ni moja kati ya taasisi ambazo hutumia mbinu za hali ya juu ili kuweza kupata waajiriwa smart na sahihi katika taasisi zao. Bila kuwa na waajiriwa smart na sahihi, shule haiwezi kuendelea. Shule za binafsi au hujitangaza kupitia matokeo. Ili ziweze kupata matokeo mazuri katika mitihani yao kitaifa, huanza kwa kutafuta walimu smart. Hapo kwenye kutafuta walimu smart ndipo ugumu kwa wasailiwa huongezeka na interview au usaili wa shule binafsi kuwa za moto zaidi kwa wasailiwa, hasa hizi shule kubwa au shule zinazofahamika. Huwa kuna aina kuu mbili za usaili. Huwa kuna usaili wa kuandika na usaili wa oral au usaili wa mazungumzo. Kianza na usaili wa kuandika. Usaili wa kuandika hulenga kuona competence au uwezo binafsi wa msailiwa katika somo husika analoomba. Usaili huu wa kuandika huhusisha maswali ya masomo husika au content ya somo ambalo mhusika anaenda kufundisha. Si ajabu kwenda katika usaili wa kuandika shule binafsi na ukapewa mtihani wa taifa au mock ya mwaka wote ufanye na kufanyiwa marking au kusahihishiwa ili kufahamu uwezo wako. Ina maana yule ambaye anapata marks za juu ndio anakuwa amekizi vigezo au anakuwa wanaona ndio mzuri zaidi kuweza kwenda naye. Kwa hiyo kwenye kuandika mnapima kwa kupitia huo mtihani ambao utapewa. Huu ni mfano, lakini sio lazima ikawa hivyo, lakini mara nyingi huwa wanafanya hivyo. Mara nyingi shule za binafsi hazina shida sana na uwezo wako wa mbinu za ufundishaji au mbinu za ualimu, ila zinahitaji mtu ambaye ana uwezo wa juu au uwezo wa hali ya juu katika somo husika. Wakati mwingine shule za private huajiri hata waajiriwa ambao hawana professional ya ualimu, ila tu wana uwezo katika somo husika. Kwani pale mnapofanya usaili wa kuandika, yule anayekuwa na marks za juu zaidi ndiye anayekuwa amepita kwenye usaili wa kuandika. Kwa hiyo unaweza ukawa mwalimu na ukashindwa kwenye hiyo mitihani yao, basi unakuwa umefeli au unakuwa hauna sifa tena za kuendelea na usaili wa awamu ya pili ambao tunaita usaili wa mazungumzo au oral interview. Hii inakupa jibu wazi kabisa au inakugongea kengele kichwani. Ikiwa haupo vizuri kwenye somo unaloenda kuomba, ni vigumu kuweza kufaulu kwenye upande wa shule za binafsi. Kwa hiyo lazima uwe na madini kichwani ya somo husika ambalo unaenda kufundisha. Tukija kwenye usaili wa oral au oral interview, hii mara ni hatua ya pili baada ya usaili wa kuandika. Usipofanya vizuri kwenye usaili wa kuandika, kuna uwezekano wa kutopata nafasi hii hatua ya pili, yani hauwezi ukapata hata nafasi ya hii hatua ya pili au kwenye oral interview, kwa sababu wale wanaofanya vizuri kwenye usaili wa kuandika ndio huwa wanapata nafasi ya kuja kusailiwa kwa mara ya pili kwenye oral interview. Usaili wa mazungumzo au oral interview hulenga kufahamu tabia, uwezo, uzoefu na mtazamo wa msailiwa ili kubaini kama anafaa kwa nafasi husika. Maswali ya oral au usaili wa mazungumzo huwa ni ya kawaida kabisa na hulenga tu kujua tabia, uwezo wa kufikiri na mtazamo wa msailiwa. Usaili wa mazungumzo hulenga hasa kudadisi na kulinganisha kile msailiwa alichokiwasilisha katika njia ya kuandika, sasa akiwasilishe au aweze kumpima pia na kwenye mazungumzo uwezo wake upo vipi. Na upande wa maswali ambayo huwa yanaulizwa kwenye upande wa oral interview huwa ni yale tu maswali basic ya kwenye basic questions kwenye interview, kama vile tell us about yourself, why should we choose you, au why do you want this position au this school, Unaweza ukaona haya ni maswali ambayo ni ya kawaida kabisa ambayo usaili wowote unaweza ukaulizwa kwenye kada nyingine yoyote. Na kitu cha pili, huwa kunakuwa na utaratibu wa kufanya presentation kwenye upande wa oral interview. Mara nyingi presentation hufanyika pale pale kwenye sehemu ya kufanyia interview, au wakati mwingine unaweza ukapelekwa kabisa darasani, lakini upande wa kufanyia pale pale kwenye panel unaweza ukaambiwa uassume ile panel ambayo inakuhoji kama ndio darasa lako, na wewe unafanya presentation kama unafundisha darasani. Yaani unaambiwa uchague chochote au uchague part yoyote katika somo husika ambalo unaomba una present kama ndio kipindi chako, ili kuweza kuona uwezo wako wa kufanya presentation au wa kudeliver kile ambacho ulikionyesha kwenye upande wa written au usaili wa kuandika. Kwa hiyo ni vyema ukiwa unaenda kwenye oral interview ujiandae kisaikolojia, yaani uandae kabisa kipati ambacho ukiambiwa ufanye presentation au ufanye kitu chochote utakachokichagua ambacho tayari umeshakipitia na upo competent na hicho kitu. Kwa hiyo inakurahisishia wewe kuweza kukideliver kwa ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo hizi ndio tips au vitu muhimu ambavyo unahitajika kuviandaa. Kumbuka hizi tips sio lazima ukazikuta au ukakutana na hivi vitu vyote, lakini huu ni kama msingi ambao unakupa wewe sehemu ya kupita au kitu kabla ya wewe kuweza kuingia kwenye interview au kwenda kwenye usaili wa kwenye shule za private.